Mwana wa Pakaya, siku inapita bila ya kuona makala yako ya miaka 60 ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Mbona nimesoma makala kadhaa zenye maudhui mengine? Mwanakwetu anaulizwa maswali hayo mawili yaliyomo katika jozi moja ya maswali pacha inayohitaji majibu yake. Mwanakwetu alipopokea jozi hiyo ya maswali, kwanza aliyatuliza gambani mithili ya Michael Platini, alafu akaja na kicheko. Ndugu huyu muuliza jozi ya maswali alihoji kicheko hicho cha Mwanakwetu. Kwani ninasema uongo? Leo ni Aprili 26, 2024. Ukihesabu tangu Aprili 26, 1964 hadi leo ni miaka 60. Hayo makumi sita ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ina mvi na uwalaza juu yake.
At Jabulani. And you have made us feel so strong. Jabulani, Jabulani. The people sing and dance at Jabulani.
Mwanakwetu alijibu kwa utani kuwa sasa jamhuri imevaa wigi. Jamaa akacheka sana. Mwanakwetu akaongeza maneno haya: natambua hizo 16, lakini nilijipa nafasi ya kusoma makala za waandishi wengine. Mimi sina la kusema. Ndugu huyo akauliza maoni ya Mwanakwetu yakoje kwa miaka hiyo 60 ya taifa lake.
Yes, you can sing and dance and love and feel at Jabulani. We have had a lovely day at
Kutokosa la kusema kwa Mwanakwetu ni kukosa uzalendo, Mwanakwetu aliambiwa. Hapo hapo Mwanakwetu alicheka sana, alafu alimsimulia ndugu huyo visa viwili baina ya Watanganyika na Wazanzibari. Kuna wakati hawa tunaodai ni Watanzania walikuwa wanafanya kazi nje ya nchi katika taasisi hiyo waliokuwa wanahudumu. Hapa hawa Wazanzibari walikuwa wengi kuliko Watanganyika waliokuwa wachache, na makadirio yalikuwa 10 kwa 3.
For you to find romance at Jabulani. I said you can sing and dance and love and feel at Jabulani.
Hawa Wazanzibari Mwenyezi Mungu aliwajalia walikuwa ndio washika usukani wa taasisi hii, huku wakiunyonga vilivyo, nao Watanganyika ndio utingo huko huko ughaibuni.
Jabulani. The people sing and dance at Jabulani. There's always just a chance at Jabulani.
Mzungu akawaamini hawa Watanzania kutoka upande wa visiwani wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Katika taasisi hiyo walikuwapo raia kadhaa wa mataifa ya Afrika kama vile Kongo, Kenya, Rwanda, Burundi, Komoro, Madagascar, Uganda na Somalia. Kwa hakika idadi ya Watanzania ilikuwa kubwa, watumishi zaidi ya 13, huku haya mataifa ya Afrika yakidonoa nafasi ya mtumishi mmoja na tatu, huku mataifa mengine yakiambulia sufuri. Hawa Watanzania wakaanza kubaguana. Huyu anatoka Zanzibar anapewa ajira, huyu anayetokea Kilimanjaro anapigwa mkasi. Ikawa heri ajira apate raia kutoka mataifa mengine kuliko Mtanzania mwenzao. Jambo hilo lilikuwa linalalamikiwa kwa siri, kwa maneno ya hapa na pale, lakini hali ilikuwa hivyo hivyo.
Kaka, oh, nimesoma hiyo barua yako, nimefahamu usemayo, nakuja, usiwe na shaka. Nakuja, nakuja, oh, usifikiri.
Sasa Watanzania wanastakiana, oh, huyu kaukana uraia lakini bado anamiliki nyumba Pemba na Tanga. Waswahili wanasema mwana akiwa na kidonda mjukuu huwa na kovu. Mwisho wa siku nafasi zote za juu zikajazwa na raia wa mataifa mengine ya kando ya Tanzania. Hawa raia wa mataifa kando ya Tanzania wanasema wazi wazi, Watanzania wana mambo yao ya zamani.
Bado wameyabeba moyoni. Nafasi hizi zilikuwa zao, ngoja sasa tuwatawale. Wanatumia kibali cha kusafiria kimoja, lakini hawaelewani. Ngoja wagombane na wakiwa huko chini na waumizane vizuri.
Kaka, kaka, oho, nimeisoma hiyo barua yako, nimefahamu usemayo, nakuja, usiwe na shaka, nakuja.
Hoja sio tu ya Mtanganyika na Mzanzibari, bali hata ya Muunguja na Mpemba. Wanadai kuwa huyu Mpemba anafungua barua zao katika pigeon box. Wamefikia hadi kiapo cha kuapa kwa kuipiga chini tasbihi. Hawa ni ndugu na tena wa dini moja. Watanzania pendaneni jamani, mpo ugenini. Jamaa akauliza, kwa hiyo mchezo ukaishaje? Mwanakwetu akajibu kuwa ndio hivyo, ufalme umehamia huko kwingineko.
Wewe unajua vizuri sana kuwa mimi ninakupenda sana, usitungike roho yako bure, nimeshakwambia mimi wako tu. Wewe unajua vizuri sana kuwa mimi
Huyu Mpemba tena alikuwa ameoa mama wa Kindengereko, chuki tele, huku Waafrika wenzao wameshauchukua ufalme kurudi Majaliwa. Jamaa huyo akamuuliza Mwanakwetu, sasa hapa shida ipo wapi? Mwanakwetu akajibu kuwa kosa ni la Mwalimu Nyerere. Muungano wa Tanganyika na Zanzibar tumeungana, huyu kapoteza vyote, huyu kapoteza kidogo. Hapo ndipo Nyerere alipobugi, ndipo Mwalimu Nyerere alipopotea. Tulitakiwa kama kupoteza tunapoteza wote, alafu tunaungana. Kama wewe tunaungana na mimi, ukibaki na che na mimi nabaki na che.
Wananchi, yako matatizo mengi yanayofanya umoja unakuwa jambo kubwa sana, na matatizo hayo tunaweza kuyagawa katika sehemu mbili. La kwanza nchi, pili ni matatizo yanayohusu watu, nafsi. Nchi namna gani? Kwamba leo nchi moja na nchi nyingine ni sawa sawa, wanaita wenyewe kwa Kiingereza wanasema kila nchi ni sovereign, ina madaraka kamili, ina ukamilifu wa madaraka yake. Na nchi mbili zikiungana, ndio kusema kila moja ya nchi zile inakubali kuyavua yale madaraka. Na uko ugumu, nchi nyingi zinapata tabu, nchi inapata tabu kuyavua madaraka iliyokuwa nayo yawe kitu kingine. Yako matatizo, kila nchi ina wivu wa madaraka yake, haipendi kuyaachia madaraka yake. Nasema liko tatizo hilo, na nchi zinapokubali, wananchi hawana budi wapate sifa kwamba kweli wananchi wamekubali kuvua yale madaraka yao waliokuwa nayo. Pili ni matatizo ya nafsi, na msiyapuuze hayo matatizo ya nafsi, yana maana. Maana nchi ni nini? Nchi si barabara na miti na majumba, ni watu, na watu ni nafsi. Basi yako matatizo ya nafsi, maana yake nini? Kwamba hii nchi ina president wake na vice president wake na mawaziri, waziri wa hiki, waziri wa kile, waziri wa kingine, na hii nchi vile vile ina president wake au prime minister wake na mawaziri, waziri wa hiki, waziri wa kile. Sasa mnazungumza habari ya kuziunganisha nchi hizi ziwe moja. President anaweza akajiuliza, tutakapokwisha kuunga nchi zote mbili zikawa moja, nani atakuwa president? Watakuwa mapresident wawili au moja? Hilo sio swali dogo hilo, wananchi, ni swali la nafsi, halihusu manufaa ya nchi hata kidogo, lakini ni swali la nafsi. Julius, nauliza mimi, tukiziunga nchi zetu zikawa moja, mimi nitashika nini? Nafasi yangu itakuwa nini? Hayo mambo makubwa hayo. Swali hilo kama halikujibiwa, mtu huyu ni vigumu sana yeye aseme haya, muungano huu kitu kizuri.
Wewe unajua vizuri sana kuwa mimi ninakupenda sana.
Kwetu akamwongezea ndugu huyu kisa hiki. Kuna jamaa alikuwa anasafiri kutoka Mwanza kuelekea Tanga, hivyo alipanda basi hadi Arusha mjini. Siku hiyo basi hilo lilikuwa bovu, lakini saa 5 ya usiku walifika Arusha mjini. Walipofika Arusha tu akapanda kosta hadi Moshi usiku huo, maana alikuwa anawahi shughuli ya komunio ya mtoto wake. Hivyo usiku huo huo saa 7 na ushe alikuwa stendi kuu Moshi mjini. Jamaa alikaa saa kadhaa, akashauriwa kama anakwenda Tanga apande bodaboda hadi njia panda ya Imo. Hapo hapo akakata shauri na kupanda bodaboda kwa shilingi 10,000. Akabebwa hadi njia panda ya Imo. Kama saa 9 kasoro ya alfajiri alipofika hapo hapo njia panda ya Imo tu akapanda roli ambalo lilikuwa limetoka kushusha saruji na kuomba alipe shilingi 12,000 hadi Mombo. Akakubaliwa, akaingia mbele ya kichwa cha lori hilo kubwa na kukaa nyuma ya kiti cha dereva, huku akiambiwa vua viatu ili asichafue kiti hicho, maana ni kitanda cha dereva safarini. Pale dereva akichoka huwa anapumzika. Ndani ya lori hilo kubwa la mizigo kulikuwa na watu watano: dereva mmoja, utingo mmoja, abiria watatu, wanawake wawili na mwanaume mmoja.
Wenzangu waje wakae kwenye asili ya maringo, kwenye kupendwa kweli na Bwana. Nitawachia wenzangu wakae kwenye asili ya
Dereva wa lori hilo ambalo ni mali ya kampuni ya saruji akawa anaongea na utingo wake. Hii safari tumebahatisha, tunarudi kiwandani. Unajua sina hakika kama tutapata tena safari ndefu kama hii ya kuleta saruji huku, maana safari zilizopo ni za kubeba saruji kutoka kiwandani kwenda bandarini. Hizo ni safari fupi, na safari hizo zimekuwa kwa muda mrefu. Kazi ni hiyo hiyo, kwani ile saruji inakwenda Zanzibar na huko wanajenga nini? Saruji nyingi sana. Mradi gani mkubwa upo Zanzibar? Safari hizi ndefu ndio zina pesa. Bwana, tuombe Mungu tuipate safari ndefu kama hii.
Uhuru na muungano wetu wananchi, uhuru na Tanzania wananchi, uhuru na Tanzania wananchi, uhuru na Tanzania wananchi. Kwanza kujazungumza habari ya kuhifadhi uhuru wetu wananchi wa Tanzania. Wakati umefika sisi wenyewe kuwa macho, kuwa macho kwenyewe kwa kulinda uhuru wetu. Uhuru wetu ndio maisha yetu, ndio neema yetu, ndio kila kitu chetu. Kila dola ulimwenguni ina wajibu wa kulinda uhuru wa dola yake, sababu uhuru ndio rasilimali ya wananchi. Leo wananchi wa Tanzania tukae macho kwa kuhifadhi uhuru wetu tuliokuwa tunautafuta miaka kadha wa kadha ulimwenguni.
Mjadala ukawa mrefu na safari inaendelea. Sasa hawa akina mama, mmoja alishuka kati ya Himo na Mwanga na wa pili alishuka kati ya Same na Makanya Hedaru. Kumbuka tu msikilizaji wangu anayesimulia hilo, yeye ni miongoni mwa abiria anayeshuka Mombo.
Christian asubuhi imefika saa 12, jogoo ameshawika, kokoriko koko kokoriko. Wafanya kazi wanaenda maofisini, wauza sokoni wanaenda soko kuuza. Watoto shuleni nao wameshapendeza, wanaenda shuleni kutengeneza maisha ya kesho. Préparer le demain, demain. Wafanya biashara wanaenda biasharani, wajanja mitaani Sukuma mikokoteni. Mimi maskini niende wapi? Nianze wapi? Nitamalizia wapi? Kazi sina, dili yoyote mimi sina. Natoka asubuhi narudi usiku bila kitu. We apecha lolo ndefu mifukoni everyday.
Huyu anayesimulia aliwauliza wale waliokuwamo katika lori, je, ni wenyeji wa mkoa gani? Dereva alijibu kuwa yeye anatokea Mtwara, Utingo Kilimanjaro, au akina mama wawili ni wenyeji wa Tanga, na huyu abiria mshuka Mombo ni mwenyeji wa Morogoro. Wamombo walipofika tu alishuka, huku hawa jamaa wakaendelea na safari yao, na kilichoendelea kwa dereva na utingo wa lori hilo la saruji huko kiwandani, kama walipata safari ndefu au walipata safari ya kiwandani Forodhani. Huyu aliyesimulia afahamu hilo, bali anakumbuka hiyo ilikuwa ni mwanzoni mwa mwezi Agosti ya 2023.
Saidi Komorian, Big Time Production. Oh, yeah.
Mwanakwetu anasema nini siku ya leo? Hivi inakuwaje hawa watumishi wa lori la kiwanda cha saruji wanauliza kunajengwa nini huko Zanzibar? Na kwa nini hawaoji hii saruji iliyobebwa na wao wenyewe na kuipeleka mkoani Kilimanjaro, ambao ni umbali mrefu kutoka kiwanda kikubwa cha saruji? Msikilizaji wangu, majibu yake ni mengi. Kwanza, wanapenda safari ndefu, zina posho tele, na pili, kwa sasa mtawala wa hii nchi anatokea Zanzibar. Wanauliza huko kunajengwa nini? Ndugu hawa bila ya kujua huko Zanzibar, pengine hata serikali ya Umoja wa Kitaifa ya Zanzibar pengine ina miradi yake inayohitaji saruji tele kutoka bara, na pengine wananunua huko kiwandani, au kuna kampuni ina mradi mkubwa inayojenga huko Zanzibar.
Kumbuka na wewe umeumbwa, haya maisha yasije kukuchanganya, ukaabudu wengine ukamwacha Mola. Wale wenye mali
Kwa hakika visa vyote viwili vinatoa taswira ya huu muungano wa Tanganyika na Zanzibar ulivyo, na jamii haziamini hadi wananchi kwa wananchi na hata wananchi kwa viongozi. Je, nani anapaswa kuutetea muungano huu? Je, ni maziara ya Mwalimu Julius Nyerere na Abeid Amani Karume? Je, ni maziara ya wale walioshuhudia muungano huu? Je, ni viongozi waliopo madarakani peke yao? Je, ni hiyo katiba na sheria za nchi hii? Je, ni mahakama ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania? Je, ni bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania? Je, ni vyombo vya ulinzi na usalama? Hayo ni maswali kwako msikilizaji wangu. Lakini Mwanakwetu anaamini kuwa mtetezi halisi na wa kweli wa muungano huu ni kila Mtanzania, ambao ni mimi na wewe. Kubwa, viongozi wetu watoe mwelekeo wa kurekebisha makosa ya Mwalimu Julius Nyerere, na majibu yake ni katiba mpya, na maamuzi ni mawili tu: kama wa kurudishiwa arudishiwe, na kama wakupoteza apoteze. Mwanakwetu upo? Kumbuka tu msikilizaji wangu, muungano huu ni wa walio hai, hauwezi kutetewa na waliolala maziarani. Jina langu ni Adeladius Makwega na kutakia siku njema.
Dunia tunapita wewe, pesa, magari, majumba, takataka zote tutaacha, tavuna ulichopanda wewe. Kama ulipanda mema utakuta pepo.